Karibuni katika maabara ya ujenzi TBS. Mimi naitwa Mahona William, ni mhandisi na ni kaimu mkuu wa maabara ya ujenzi. Katika maabara ya ujenzi tunapima vifaa vya ujenzi kama lami, tofali, simenti, kalavati na vifaa vingi vya ujenzi. Katika upande huu hapa, hii maabara tuliopo hapa tunapima lami ambayo inatumika katika kutengeneza, kujenga barabara, na katika hii kitengo tuna parameta mbalimbali ambayo tunapima katika hii sehemu. Kwa hiyo karibuni kwa maelezo zaidi kuhusu namna ya kupima lami na vifaa vyake.
Kwa jina naitwa Saidi Ayubu, ni mhandisi ujenzi. Tupo hapa katika maabara ya lami. Kama tunavyoona hiki kifaa chetu ni cha flash point. Tunapima lami katika pointi gani inaanza kuwaka. Kwa hiyo ndo tunatumia kifaa hiki, na hiki tunatumia kucheki distillation. Mfano katika lami kuna lami za aina mbili au tatu. Kuna lami ya penny grade na lami ya nani ya cutback. Kwa hiyo katika cutback huwaga wanachanganya ile lami ngumu na mafuta ili kupata zile lami ambazo, kwa hiyo katika ile lami kuna mchanganyiko wa lami na mafuta. Kwa hiyo ili kucheki kiwango cha mafuta kama kilichowekwa ni sahihi katika ile lami, ndo tunatumia mashine hii hapa. Tunatenganisha lami na mafuta. Kwa hiyo tunacheki zile pasenti za mafuta na lami, then tunaijaji kama imefaulu au imefeli. Na katika lami, ile lami ngumu ambayo tunaita penetration penny grade, waga tunaangalia pia kiwango chake cha ulaini. Kwa hiyo tunatumia mashine hii hapa ambayo tunaita ni softening point, ndio tunacheki katika temperature gani lami inaanza kulainika. Kama kawaida tunaendelea katika ile lami yetu ngumu ambayo tunaita penny grade, waga katika testi moja hapo ya kucheki kiwango cha penny grade, maana ziko za aina kama tano. Kuna 40 50, kuna 60 70, kuna 80 100 na 100 mpaka 120. Kwa hiyo tunacheki ile penetration ya ile lami, je, ni sahihi kama mteja mwenyewe alio i-recommend katika lami yake. Kwa hiyo ndo tunacheki kwa kutumia kifaa hiki. Moja ya testi ya zile lami zetu ambazo zimechanganywa na mafuta au hata zile lami ngumu, huwaga tunacheki ile flow ya ile lami. Kwa hiyo ndo kuna kifaa ambacho kinaitwa viscometer, ndo tunatumia kwa ajili ya kupima ile flow ya lami. Na pia katika lami huwaga kuna zile ambazo tunaita asphalt concrete, ni lami ambayo inakuwa imechanganywa kokoto na lami katika uwiano ambao unahitajika. Kwa hiyo ile lami ambayo inakuwa barabarani pia tunaweza tukapima kwa kutumia kifaa hiki hapa ambayo tunacheki stability ya ile lami na flow kwa kutumia kifaa hiki hapa. Tunacheki strength ya ile lami kwa kutumia hichi kifaa. Tunaendelea katika ile lami ambayo imechanganywa lami na kokoto kwa ajili ya kutumika katika barabara ambayo tunaita ni asphalt concrete. Tuna kifaa hiki hapa ambacho tunapima baadaye kuangalia ule uwiano wa lami na kokoto uliowekwa kama ni sahihi. Kwa hiyo tunatumia mashine hii hapa kutenganisha, kuona ile binder ambayo imewekwa ni percent ni sawa na ile kuwa imehitajika. Kwa hiyo ndio tunatumia hiki kifaa kwa kudetermine hiyo percent ya ile binder na zile kokoto ambazo zimetumika. Kifaa chetu hiki kinatumika kupimia elongation ya lami. Mara nyingi waga katika ile lami ngumu kuna testi moja hapo ambayo wanahitaji katika kutesti katika lami ule mnyumbuliko wa ile lami. Kwa hiyo tunatumia hiki kifaa kucheki zile penny grade, je, inanyumbulika katika sentimita ambazo zinahitajika, na ile ambayo lami imechanganywa na mafuta, baada ya kuifanyia extract nini distillation kwa kupata ile residue, maana tunatoa ile yote mafuta ambayo yamechanganywa na ile lami, mwisho wa siku tunabaki na ile residue, tunakuja pia kuicheki, je, ina meet katika zile requirement ambazo zinahitajika. Kwa hiyo ndo tunatumia kifaa hiki ambacho kinaitwa elongation. Tunaendelea katika testi za ule mchanganyiko wa lami na kokoto. Kabla kuifanyia Kucheki stability, kwanza tunaichanganya lami na kokoto, tunaihiti. Baada ya kuihiti kumaliza katika temperature ambayo inahitajika, tunaichukua tunaja kuja kuiweka hapa kwenye hii mold kwa ajili ya kuicompact kupata ile specimen ambayo inahitajika kwenda kutesti kwenye stability na flow. Kwa hiyo ndo tunatumia kifaa hiki kwa ajili ya kuicompact katika mishindilio ambayo inahitajika, ambayo wanaita ni bros ambazo zinahitajika. Tukishamaliza tunaitoa ili kwa ajili ya kwenda kucheki stability na flow. Hiki kifaa kinaitwa water bath, ni kwa ajili ya kucondition sample zetu kwa ajili ya kwenda kuitest. Mfano kama nataka kwenda kutesti penetration, kujua lami yangu ina pen grade kiasi gani, inabidi nije ni condition katika temperature ya 25, alafu ndo niende kuitest katika kifaa changu. Au nataka kutesti specimen yangu kwa ajili ya stability, inabidi nije ni condition katika temperature ya 60 kwa muda wa nusu saa, then nije ni testi kwa ajili ya stability na flow. Kwa hiyo hiki kifaa tunatumia ni kwa ajili ya kucondition na kinaitwa ni water bath. Hii ni oven ya kawaida kwa ajili ya kuyeyusha lami yetu, maana lami nyingine zinakuwa ngumu, ambazo zile penny grade au performance grade zinakuwa ngumu. Ili kuitesti tunahitajika katika kimiminika. Kwa hiyo inabidi tuiheat kwanza ili kuiyeyusha, then ndo tunaenda kwa ajili ya testing. Kwa hiyo hii ni oven ndo tunatumia kwa ajili ya kuyeyusha au ku dry vitu ili kupata kitu kikavu.
Kwa ujumla haya ndo alikuwa maelezo ya maabara katika upande wa lami kama alivyoeleza hapa mhandisi Saidi. Kwa hiyo kuna lami ambayo inatengenezwa nje ya nchi na kuwa imported na ikifika bandarini kuna wakaguzi ambao wanachukua sampuli wanaleta huku, tunapima kabla ya kuwa released kwenda kutumika site. Na pia kuna lami ambayo inatengenezwa hapa hapa, kuna baadhi ya viwanda vinatengeneza hapa. Kwa hiyo wanafuata zile procedure ambazo zipo kwa upande wa directorate nyingine ambao wanathibitisha ubora wake. Kwa hiyo na yenyewe inachukuliwa inaletwa hapa kabla ya kupatiwa cheti cha ubora kwa yule mtengenezaji. Kwa ujumla sampuli tunazopima mojawapo ni hii lami. Kuna mabomba, kuna vitu vingine, lakini kwa upande wa lami hii ndio maabara husika ambayo inapima